Leo tuna mada nzuri ambayo Mungu amenipa neema na kibali ili tujifunze. Na nikukaribishe kwenye Love Life Academy, upo na kocha Johannes John. Na leo tuna topic. Topic ya leo ambayo tutazungumzia, tunaenda kuangalia mwanaume anayekupenda ni lazima akufanyie haya 8. Na kama sivyo, rafiki yangu, upo kwenye ndoa, upo kwenye uchumba, anza kuwa na mashaka, hususan wale ambao hawajaingia kwenye ndoa, kwa sababu kuna vitu vingi vinaendelea kwenye uchumba au kwenye mahusiano kabla ya ndoa ambavyo kihalisia vinachekesha. Si kusema vinachekesha kwa kufurahisha, bali vinaumiza na kuharibu future ya watu wengi duniani. Sasa ni kitu ambacho lazima uwe makini dada, uwe makini. Usipokuwa makini unaweza kufanywa kama mpira au kama gari bovu ama kama uwanja wa vita. Kitu cha kwanza ni lazima kuheshimu na kukuthamini. Lazima kuheshimu, aheshimu mawazo yako, aheshimu hisia zako, aheshimu mipango yako, ndoto zako, aheshimu wazazi wako, aheshimu Mungu wako. Ukiona anathamini na kuheshimu kile unachokithamini na kukiheshimu, kama ni cha Mungu, lakini basi jua huyo mtu sahihi. Si tu aheshimu ile tabia mbaya, hapana, kama unaenda kimapenzi ya Mungu. Lakini kama huendi kwenye mapenzi ya Mungu, ina maana hapa hakuna chochote cha maana cha kuheshimu wala kuthamini. Lakini cha pili, hataki akusitishie au akuharibie ndoto yako. Kuna wengi leo wameharibiwa ndoto. Ulikuwa unasoma shule ukaachishwa, ulikuwa na biashara umeachishwa, ulikuwa unafanya vitu vya maana na kazi umeachishwa. So ukiona mchumba wa hivyo, huyo si sahihi, mpige chini. Au hata mwanaume wa hivyo si mtu sahihi, ni mtu ambaye atakudhalilisha. Mwisho wa mwisho majukumu yatakuwa juu yako, atakuona mzigo, na mwisho wa mwisho atakukimbia, atakimbilia malaya, na utaanza kuhangaika mwenyewe kuanza upya kwenye maisha. Tatu, hakuombi penzi kabla ya ndoa au hakuombi tendo la ndoa kabla ya ndoa. Mwanaume ambaye anakupenda hawezi akakuzini kabla ya ndoa. Lakini ukiona mwanaume yote amekuzini kabla ya ndoa, jua huyo hakupendi, ila umejimwaga bwi. Lakini kitu cha nne, hataki umpe mtoto kabla ya ndoa. Mwanaume yeyote anayekuomba umzalie kabla ya ndoa, huyo ni mnafiki, ni shetani, na atakumaliza na atakuzalisha, atakutelekeza, utalea mtoto mwenyewe, utamsomesha mwenyewe, na ukijichanganya tena atakuzalisha, atakutelekeza. Kwa hiyo utakuwa na shule mwenyewe hapo nyumbani, lakini pia utapoteza thamani yako na utalea mwenyewe, na majanga yatakuwa juu yako, kwa sababu thamani itakuwa imeshapotea, na utaishi maisha bila amani na furaha, kwa sababu kumpata atakaye kuja kukuoa na wakati una watoto ni kazi. Lakini kitu cha tano, hawezi kukudhalilisha au kukusema vibaya. Kuna wengine tunaweza tuwe nao kwenye mahusiano, wanaenda kututangaza kwa watu wengine, wanaume wenzao. Sasa yeye ni mtu ambaye anakuheshimu na kukuthamini, hataki akudhalilishe sehemu yoyote. Sita, ni mwaminifu, anatunza ahadi. Mnapoahidiana kitu, mnapopanga kama ni lini tuende kulipa mahari, tuende kufanya 1 2 3, ni mwepesi kujali kusimamia kile mnachokipanga, sio wakati ukishafika excuse nyingi na mwisho wa mwisho anaishia mitini. Huyo ni mtu ambaye ni hatari na ni jambazi wa mapenzi. Saba, ni muwazi, akiwa hakutaki anakwambia kwamba bana, mimi kila mmoja aende na maisha yake. Lakini wanawake wengi huwa hawataki kuambiwa hicho. Una mwanaume labda baadaye akaanza kuishia mitini na alionyesha kwanza kukupenda. Sasa baadaye ya kujua kama mtu ameamua kuondoka, ina maana hajakuelewa. Lakini sasa unajimwaga, unataka uachilie zinaa, unataka uachilie kila uchafu, utateseka, utabebeshwa mimba na utaziniwa na maziwa yatalala, uzuri utapotea, na mwisho wa mwisho thamani itaondoka. Kwa hiyo simama, jithamini dada yangu, thamini mwili wako na maisha yako, usije ukawa kama uwanja wa mpira na kudhalilishwa na kutelekezwa. Lakini mwanaume kama amekwambia hakutaki, ni mchumba, usimng'ang'anie. Hata kama ni kwenye ndoa, Amekwambia hakutaki, ameamua kutoka, wewe usimng'ang'anie. Cha msingi jithamini, jua hapa duniani mapenzi ni ya muda tu. Kama ukiweza kuishi mwenyewe, ishi mwenyewe, kwa sababu kuwa single au kuishi single sio dhambi. Tena unakuta hautopata stress za mambo mengi duniani. Lakini kama tamaa zitakuwaka, basi wewe unachotakiwa ni kukaa vizuri na Mungu ili uweze kupata mtu sahihi atakayeweza kukujali. Kumbuka, huwezi ukatumia akili yako kupata mwanaume. Wengi kwa sababu ya akili zao, wengine wametengeneza muonekano wa ajabu, sura zao za kutega, wengine midomo yao ya kutega, wengine nguo zao za kutega, na wamewapata majambazi wa mapenzi, wamekuzini, wamekuibia, wamekutelekeza. Leo umeweka mikono kichwani au umeweka kidole puani, na maana hauna tena focus. Ni kama uko njia panda na umefumba macho, kwa sababu ulipanda gari linalorudi reverse, au ulipanda gari hujui linaenda wapi. Kabla ya kuingia kwenye mahusiano hadi kujitoa kwa mwanaume, lazima ujue huyu mwanaume kweli atanioa. Ni mpaka mwanaume akuoe ndio utakuwa na uhakika anakupenda na anakuoa. Lakini ukijiachia kabla ya kuoa, ina maana wengi anakutumia, alafu mwisho wa mwisho atakuchoka. Kumbuka, kitu kipya na kitu ambacho umetumia ni kipi ambacho utakithamini. Nguo iliyotumika na mpya, ipi utaipenda? Kwa ukishakuwa umetumika, atakurusha, atakuchana chana, atakutupa huko, atachukua nguo mpya. Kwa wewe ukiwa unazini ni kama nguo iliyotumika, ina maana utachokwa, alafu mwisho wa mwisho utarushwa na ataenda dukani atanunua nguo mpya. Kwa hiyo lazima ujitahidi kuwa ni mtu mpya, ili mtu akuchukue na kukutumia alipie kwanza. Usiwe ni nguo ambayo unakopwa, usiwe ni nguo ambayo anakuja anachukua. Wewe ulishawahi kuona nguo mtu anauza dukani, mtu anakuja anavaa, alafu akishavaa ndo anaenda kulipia? Si hapana, si unaenda unalipa hela ndo unachukua. Na hata wale wanaokopa, ina maana ukikopa, ndo maana watu wanaokukopa wengi kukulipa ni kazi. Mtu akishatumia kitu kukitolea fedha au kukithamini kile kitu au kuona umuhimu wake kile kitu, huwa ni kazi. Kwa hiyo kumbuka, usiwe nguo used ambayo imekopwa au ambayo imechukuliwa bila kulipiwa. Mwisho wa mwisho itakuwa ni nzito kulipia, ila kuwa nguo mpya ambayo mpaka mtu alipe, mpaka mtu akuoe, mpaka mtu alipie mahari ndo akuchukue kwenda kukuvaa na kukutumia. Dada, jilinde rafiki yangu, usije ukawa kama uwanja wa mazoezi. Lakini nane na mwisho, lazima uangalie mtu mwenye hofu na Mungu. Mtu asiye na hofu na Mungu, huyo ni mbaya zaidi ya shetani. Yohana 10:10 inasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Mtu yeyote ambaye hana hofu na Mungu anaweza kufanya chochote na hana kitu chochote cha kumshika au cha kumpa hatia ndani ya moyo. Lakini mtu akiwa na hofu na Mungu atakuwa na hatia ndani yake anapotaka kukuumiza, kukuharibia. Ndio maana ndoa nyingi ambazo zina watu wanaomcha Mungu, asilimia kubwa zina furaha na upendo na zinaweza kudumu. Lakini zile ambazo hazina ucha Mungu, yani mmoja ni mwaminifu mwingine si mwaminifu, zile ndoa huwa hazidumu. Au wote wameamua kutembea kidunia dunia, wengi wataishi maisha ya dharau, ugomvi, changamoto, na mwisho wa mwisho zile ndoa zinakuja kuelekea taraka au kuwa na wapenzi wengi nje ya mahusiano. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Haya nayokufundisha ukiyazingatia, mimi nina uhakika 100% utaona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Lakini kumbuka nina vitabu na ushauri na mamilioni ya watu ambao wananitafuta, wameuona mkono wa Mungu kwenye maisha yao. Ndoa zimerudi, uchumba umeleta matokeo, ex za watu wamerudi, ndoa zimerejewa tena, talaka zimevunjwa na maisha ya watu sasa ni ya furaha na amani. Usiache kututafuta, tuna vitabu lakini pia nina ushauri ambao hautokuacha kama ulivyokuwa. Nawapenda. In Jesus' holy name. Thank you for watching.